Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa.
Bwana Diamond amepata nafasi ya kusikiliza album ya mdada kutokea nchi za mbele kabisa wa kuitwa Alicia Keys, wakiwa studio. Na kama tunavyofahamu kwamba taratibu za wasanii wote duniani, naweza nikasema hivyo kwamba wanakuwa na utaratibu before kuachia album yao au kuilaunch, huwa wanatafutaga wale watu muhimu tu ndio huwa ambao wanapata nafasi ya kupata kusikiliza album. Album inakuwaga ni nyimbo, I mean album kabla haijaachiwa zinakuwaga ni nyimbo ambazo zipo kwenye album labda zaidi ya 10, lakini msanii huwa anatafutaga watu ambao wanawaamini yeye kabla kuwapeleka kwa mashabiki kwanza na kupata kusikiliza. So Diamond amepata nafasi hiyo ya kuwa kama mtu wa karibu sana kwa Alicia Keys baada ya kuona Diamond kama tunavyojua sasa hivi yuko nchi za nje. Sasa baada ya kudondoka kule maeneo ya America kuna vitu kama hivyo tunavyomuona kila day kwenye Instagram yake post nini, akiwa kwenye studio ya Swizz Beatz mkali kabisa kutokea mbele huko ambaye anatikisa sana kwenye mziki. Kama tunavyojua kwamba Diamond ameenda kule na kuna baadhi ya project ambazo nahisi anafanya kule, lakini Alicia Keys naye ni studio, imeonekana ni studio hiyo ambayo anaitumia yeye kufanya ngoma zake pamoja na mziki wake kwa kiujumla. So ameonekana kupitia akaunti ya Instagram ya mdada mwenyewe kabisa wa kuitwa Alicia Keys. Alionekana juzi hapa ameposti picha, I mean video clip ilikuwa ikiwaonesha baadhi ya watu ambapo humo ndani alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz, namaanisha msanii kutokea Tanzania hapa hapa nyumbani, na akionekana pembeni tena kuna Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys mwenyewe akiwa mbele pale akibang. Lakini baada ya hapo kiposti hiyo clip chini akaandika Alicia Keys mwenyewe akasema listening to this Alicia album like kama una bang, yani anamaanisha kwamba tupo studio like tunasikiliza album ya Alicia Keys, sijui unanielewa ametumia kingeli fulani hivi, lakini it's all good kwamba tunaona muziki wa Tanzania unakuwa, kwa sababu kama tumeona pale msanii wa Tanzania Diamond Platnumz na kaweza kusikiliza album ya Alicia Keys na before kuachiliwa wakiwa studio, so it means kwamba Alicia Keys ameona kuna utofauti wa mtu, yani ule ukaribu na special kupewa, au sio? So kitu kikubwa wa Tanzania wamefly, baadhi ya wasanii kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania wameenda pale kwenye comment, I mean kwenye page ya Alicia Keys na kucomment kama mdada Faiza Ali ame comment maneno fulani hivi unajua ya kupongeza Tanzania, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa pili Alicia Keys ni msanii mkubwa sana, na Diamond kuwepo kuwa mmojawapo wa kusikiliza album ya Alicia Keys kabla kuachiliwa ni kitu kikubwa pia, au sio? So tunategemea mambo mazuri sana kutoka kwa Diamond kwa huko nchi ambazo, I mean hiyo nchi ambayo alikuwepo. So kikubwa Tanzania tuzidi kumwombea baraka na heri na vitu kama hivyo bwana. Alicia Keys kaiachia, I mean kacheza album yake ngoma baadhi akiwa na Diamond Platnumz studio, na tunavyojua ni msanii mkubwa Diamond, so kuna vitu ambavyo tunaviona vikubwa vikubwa, tusije tukashangaa tu bwana pap collab ya Diamond pamoja na Alicia Keys yasije kuwa mageni. Kama tunavyokumbuka kwamba kuna baadhi ya picha zimetrend sana huko, mtu mzima Lukamba pia akionekana na mwanadada Alicia Keys, msanii kutokea nchi za mbele huko kwa wenzetu, unajua ni vitu vizuri sana. Kwa hiyo tunavyozidi kujulikana, tunajulikana kimataifa. Sasa mziki wetu wa bongo unazidi kukua na vitu kama hivyo. Sasa mwanangu, tuacheni yale mambo ya utimu na vitu kama hivyo, tufanye tu mziki wetu wa kibongo uende mbele. Leo tumemwona Diamond, Lukamba, in short Wasafi wameenda kule. Hata kesho pia sio mbaya tukamwona hata Nuhu Mziwanda naye, sio mbaya tukamwona hata Rich Mavoko naye kule, kuna akina Chris Brown na Hangout na vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ni kupeleka mziki wetu kimataifa zaidi. Unaweza ukaenjoy hiyo video ambapo wapo studio ambayo nilikuwa nakuelezea hapa kupitia page ya Alicia Keys ya Instagram, imeonekana hii video. Just enjoy, ingawa haina sauti kwa sababu ni albamu ambayo haijaachiliwa official, ndio maana sauti yake kama mute fulani hivi. Lakini Alicia Keys mdada anaonekana akicheza cheza nini na kibang pale, Swizz Beatz mnyama, lakini pembeni Diamond pia ameonekana yumo. So it's good and dope.